Hii ni movie ya mwaka 2026 inaitwa War Machine kutoka Netflix, moja kati ya movie nzuri sana. Nimeangalia na nimeenjoy kinoma noma. Ndani yuko Alan Ritchson, yule ambaye amecheza series ya Jack Reacher kama Jack Reacher mwenyewe, lakini pia yuko Esai Morales, yule ambaye amecheza series ya Ozark, movie ambayo nimekaa nikaangalia na nikaenjoy kinoma noma. Na moja kati ya moment ambayo kwangu nimeipenda sana ni ile moment ambayo Sergeant Major anamwambia namba 81 ya kwamba you are an engineer, so you know even the powerful machines have their limit. Kwa maana ya kwamba wewe ni engineer na nadhani unajua kabisa kwamba hata zile mashine ambazo ni powerful sana katika kufanya kazi, kuna sehemu zinafika zina blow, zinafikia ile limit yake ya mwisho. Na nimependa hii line kwa sababu mimi miaka 3 iliyopita nimepitia maisha ambayo yalikuwa na changamoto sana, na nilikuwa kama mashine, nilikuwa navumilia sana, lakini ifika time nikapata limit yangu, nikasema hapa hapa ndio mwisho, siwezi tena kuendelea. Hii ni movie kali sana, karibu nikupe review mwanzo mwisho. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Kama yupo Tanzania ambaye anafanya review zaidi ya mimi, basi mweke katika comment hapa. Mimi ni mimi mwenyewe. Karibu nikupe story ya movie. Nitakwambia pia kuhusiana na Ranger ni kitu gani, kwa sababu humu ndani wazungumzia kuhusiana na wanajeshi ambao ni Rangers, lakini pia nitakwambia nini ambacho nimekiona kuhusiana na hii movie baadaye, baada ya kuwa tayari movie imeisha. Karibu nikupe story ya movie. Bwana, movie inaanza ikionyesha wanajeshi fulani wako sehemu, alafu kuna gari inaharibika. Kuna mshikaji ambaye yeye ni mwanajeshi lakini pia ni mechanic, anatengeneza magari, lakini anakutana na mdogo wake, ni mdogo wake kabisa, wanakaa wanasalimiana pale, lakini wakati anatengeneza gari mdogo wake anampa wazo, anamwambia kwa nini tusiende kujiunga na kozi ya Rangers? Lakini wakati pale wamemaliza kutengeneza gari wanataka kuondoka, bahati mbaya wanashambuliwa, na kwenye kushambuliwa mshikaji anapona yeye na mdogo wake, na mshikaji anambeba mdogo wake kutoka pale, magari yote yamelipuliwa, wengine wote wamekufa, anambeba kutoka pale kuhakikisha kwamba anamfikisha base. Baada ya pale anaonyeshwa ni miaka 2 ambapo mshikaji sasa anajiunga na kikosi cha Rangers, ambapo hiki ni kikosi kinaitwa namba 75 Ranger, ambapo hapa sasa kuna kitu ambacho natakiwa kuelewa kuhusiana na Ranger. Ranger ni kozi ya kijeshi ambayo una push your limit, kwa maana ya kwamba labda wewe ni mwanajeshi na umepitia kozi nyingi sana na limit yako ilikuwa unaweza kukaa ndani ya maji kwa dakika 5. Sasa ukija katika Rangers huku tuna push limit yako, tunakupeleka mpaka dakika 10 tuone kama utafika. Na ni moja kati ya kozi ngumu sana, lakini kikubwa ambacho kipo katika Rangers hawa, ikitokea kuna mission yoyote ambayo ni hatari zaidi, ngumu, hawa ndo wanakuwa front line. Na hapa utagundua kitu ukiangalia wakati mshikaji ameingia katika ile base pale, wanafundishwa wale watu ambao wameenda kufundishwa, kumbuka ni wanajeshi, na si wanajeshi tu wa kawaida, ni watu ambao tayari walishamaliza kozi zingine, lakini watu waliweza kublow. Kuna wengine waliishia njiani na wakarudi zao nyumbani. Na moja kati ya moment ambayo ilionekana pale ni baada ya kuwa wameshabakia wachache, kwenye hatua ya mwisho kabisa kulikuwa kuna hili zoezi ambalo unatembea ndani ya maji, ndani ya swimming, unatembea ukiwa umeshika vyuma vizito. Wengine wote waliblow mapema. Huyu mshikaji yeye aliweza kufika mpaka mwisho, lakini kufika mwisho akawa tayari ameshakata moto kabisa. Na kwa nini nasema mshikaji? Ukichunguza hii movie vizuri kabisa, hakuna mtu ambaye ametajwa jina lake humu ndani. Watu walipewa namba, na mshikaji namba yake ilijulikana baada ya kuingia katika hii base ya Ranger, huku alipewa namba 81. Mtu ambaye ametajwa jina ndani ya movie ni mmoja tu, Officer Torres peke yake, ambaye ndo huyu Esai peke yake ndo jina lake lilijulikana, kama anajulikana mtu anaitwa Torres, lakini wengine wote unasikia Sergeant Major namba 7, namba 15, namba 81. Ukichunguza katika movie utagundua iko kitu. Baada ya ile zoezi la mwisho mshikaji kukata moto, juu palikuwepo na Sergeant Major pamoja na Officer Torres, wakamuita mshikaji ofisini, wakamwambia kwamba ndio unafanya vizuri, lakini ni kama vile kichwani haupo sawa. Na hii ndio time ambayo Sergeant Major akampa line ambayo nimekuambia mwanzoni kabisa kuhusiana na mashine na limit zake. Mshikaji akapewa ofa kwamba saini, rudi zako nyumbani. Jamaa akasema hapana, nimefika hapa, nimemaliza wiki zote na mazoezi yote nimemaliza, nirudi nyumbani? Hapana. Mshikaji akakaa katika line, wakamchagua wakamwambia okay, sasa tunakupa mission na wengine wote ambao tayari wameshafanikiwa kumaliza course, tunawapa mission ambayo inakuwa ni course ya mwisho, muende sehemu kuna ndege imeanguka, mnachotakiwa kufanya ni kumwokoa pilot. Lakini hii ilikuwa ni sehemu tu ya mazoezi, na wakapewa bastola ambazo risasi zake si risasi za kuua, ni risasi tu za kufanyia mazoezi. Washikaji wakaingia katika ndege, wakaenda mpaka katika sehemu husika.
Lakini kabla ya kufika hii hatua ya kupewa hii mission ambayo ni mission ya mwisho ya kuwapima kama Rangers kamili, kabla ya kufikia hapa, siku moja wakiwa ndani wanakula nini sehemu yao ya kula, waliona katika taarifa ya habari ya kwamba NASA wamegundua kuna vitu ambavyo vinatoka katika sayari nyingine vinakuja duniani, lakini hawakutilia maanani kwa sababu si vitu vyao, ni vitu vya NASA. So washikaji wakaingia katika ile mission yao ambayo wanatakiwa waende sehemu kwa ajili ya kuangalia hiyo ndege na kumwokoa pilot. Kumbuka huko palikuwa na wanajeshi wengine pia ambao ni wenzao, na hii ni sehemu tu ya mazoezi, sehemu ya kukamilisha kozi. Lakini washikaji walipofika pale, wakati wako msituni, kikapita kitu kwa nguvu sana, hawakujua ni kitu gani, ambapo ilikuwa ni kama ndege fulani hivi imeanguka sehemu. Wao walichofanya, wakaangalia kampasi zao ambazo ni zile dira zinazowaelekeza, wakafika mpaka pale. Sasa walikosea, walienda katika sehemu ambayo sio, walienda katika ndege ambayo sio ile ambayo walitakiwa kuifuata. Na kwa nini wamekosea? Kwa sababu iko kitu ambacho kimeanguka kama ndege ndo kile ambacho NASA waliona katika rada zao kwamba kuna kitu kinatoka huko katika sayari nyingine na kinakuja duniani. Kwa hiyo washikaji haraka haraka wakafika hadi pale, wakaendelea na harakati zao za kulipua ili kuhakikisha kwamba wanamwokoa huyo pilot. Kumbe bwana, kile kitu ambacho kimeanguka ilikuwa ni spaceship, lakini ni kama vile transformer ambacho ni ndege inaweza kubadilika ikawa na miguu inatembea nini, yani ni alien wa ajabu sana. Ni mashine ambayo yenyewe ina skani, kiskani ikigundua tu kuna mtu, huyo mtu tayari ameshafariki, kwa sababu ilikuwa ni powerful sana. Hata material yake jinsi ambavyo imetengenezwa ni kama vile na vibranium, kwa sababu mwanzo washikaji walijaribu kulipua lakini wala haikulipuka, ikaamka ile mashine ikaanza kuwaua baadhi ya wanajeshi pale. Washikaji sasa ikabidi waanze kukimbia, lakini yule mshikaji ambaye ni namba 81 aligundua kwamba wamekosea, wameenda katika ndege ambayo sio. Na kwa nini walienda katika ndege ambayo sio? Ile spaceship ambayo imeanguka ina kama magnetic field, kwa hiyo ilikuwa inapoteza dira ambayo wako nayo, ndio maana wakaenda sehemu ambayo sio. So washikaji walipambana sana, na moja kati ya kitu ambacho utaenjoy katika hii movie ni wakati washikaji wanapambana na hii mashine. Walipambana katika kiwango cha hali ya juu sana. Bahati mbaya ama bahati nzuri walifariki wote, walibakia wawili tu, namba 7 na huyu namba 81. Na moja kati ya kitu ambacho kilifanya mshikaji akapambana sana, kwa sababu siku zote yeye na mdogo wake walikuwa na kama slogan yao wanaita DFQ, kwamba don't fucking quit, kwamba usije ukakata tamaa hata iweje, we pambana mpaka pointi yako ya mwisho. So mshikaji alipambana sana, akabaki na namba 7. Namba 7 mwenyewe alikuwa ameumia vibaya, hawezi hata kutembea. Lakini mshikaji akagundua kitu huyu 81, kwamba ile spaceship ambayo imetoka katika sayari nyingine hapa juu ina kama venti fulani hivi inapumua, so kama utaweza kuziba vizuri ita overheat. Ni sawa na kompyuta, kompyuta ina vent inapumua, ukiziba zile vent kompyuta lazima itazidiwa moto na itaungua kabisa. So mshikaji alichofanya ni kupambana, mwisho siku akaiziba pale na kokoto. Utaona katika movie kama ukiangalia hiyo movie, na kama tayari umeshaangalia nadhani ni kitu ambacho umekiona. Mshikaji akafanikiwa kuweza kuilipua ile. Baada pale akambeba namba 7 akamrudisha mpaka base, lakini kurudi base akakuta kule base watu kibao wamefariki. Akatokea pale Sergeant Major akamwambia kweli wewe ni shupavu. So akamuita akamwambia, bwana, hii spaceship ambayo wewe umeiona haipo moja, na duniani zimekuja zipo nyingi sana, na tumejaribu kupambana nazo lakini hakuna jinsi ambavyo unaweza ukaziua. Hem, tuambie wewe ulifanyaje kuweza kuiua? Hapa sasa jamaa akamrudishia ule msemo wake, akamwambia nakumbuka uliniambia kila mashine ina limit yake. Kwa hiyo jamaa akamwambia hii ina vent, hizi vent mkiweza kuziziba vizuri basi hii mashine itakufa kabisa. Jamaa akakaa katika line, akarudi tena, akaenda kupambana tena. Sasa hapo utagundua jinsi gani Ranger ni kozi mbaya sana. Just imagine mshikaji amepambana kiwango kikubwa sana, amechoka, lakini alipofika base wala hakutakiwa kupumzika. Alipopumzika na namba 7 ambaye hawezi hata kutembea, jamaa alipanda katika helikopta na kwenda kupambana tena. Moja kati ya movie ambayo ukikaa ukiangalia una enjoy kinoma noma. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Kama kuna sehemu ambayo hujaelewa basi weka comment yako hapo chini. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Moja kati ya movie ambayo toka inaanza mpaka inaisha una enjoy kinoma noma.
You're an engineer, so you know even the most powerful machines have their limits.